Siasa za nani atakayemrithi gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya zilitawala anga kwenye mazishi ya Nathan Jaluo aliyekuwa dereva wa naibu gavana wa kaunti hiyo Profesa Philip Kutima katika eneo bunge la Malava. Kila aliyechukua kinasa sauti akimtaka naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Philip Kutima kukigura chama cha ODM na kujiunga na chama cha ANC kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wa kwanza kumtaka kujiunga na chama cha ANC ni seneta kaunti ya Kakamega Cleophas Wakhungu Malala.
Sisi tutauza mandazi kwa sababu iko halali. Hapa ANC iko halali. Lakini wewe ukikuja kuuza bangi, unajua ODM ni kama bangi. Tutakukamata bwana. Wewe unauza mihadarati na unataka kutembea hapa. Mtu yoyote atakuja hapa aanze kuuza chama kingine kama sio ANC, tunakamata yeye. Hata na bahati ametoka kabla nimalize kuongea. Nyinyi Wakabarasi mmetumika vibaya. In 2013 Boni Khalwale alidanganya kwamba atapatia Soita Shitanda kura, nyinyi Wakabarasi mumpatie kura ya useneta, yeye atapatia nyinyi kura ya ugavana. Kule Malinya penye Khalwale anatoka, Soita alipata kura mbili peke yake. Huyu Kutima amekuwa deputy governor miaka 10 na amefanya kazi yake vizuri. Amekuwa akipikia Oparanya kazi, chakula kila siku anampikia chakula. Oparanya anakuja hapa anasema Kutima anajua kupika. Imebaki mwaka mmoja kwenda kwa election, anaanza kusema kwamba chakula ya Kutima haina chumvi, ati haina Royco. Anamtoa hata kwa kiti ya ODM, anapatia huyu Kizito. Wewe ukiangalia huyu profesa na uangalie huyu Kizito, kweli unaweza linganisha kweli? Sasa profesa, acha nikuambie, mimi najua umedhulumiwa huko kwa ODM, ukikaa wewe umepangwa. Mimi ningependa kukuambia Kutima, umebaki na miezi 10 kwenda kwa kura. Toka kwa chama cha ODM kuja kwa chama cha ANC. Mimi nataka mfanye hivi. Huyu Kutima, nyinyi wa Kabarasi simameni nyuma yake. Tutasukuma yeye. Mkiona enyewe ameshindwa, kwa sababu unajua unaweza peleka nini kukunywa maji kwa mtoni na ikatai kukunywa, si ndio? Mkiona ameshindwa kabisa, mimi niko hapo, mimi nitasaidia nyinyi maneno. Look at me as an option bana.
Kwa upande wake mbunge wa eneo hilo Malulu Injendi aliyewataka wakazi walioko mkoa mpana wa magharibi mwa Kenya kutembelea pamoja ili kumwezesha kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kutoa uongozi.
Bakhalekela makhuwa ka Kutima esha nakhaba omundu wa Ruto wa mwandani, wa Ruto mwandani, lakini bana beri makhuwa kalaloleyo nende makhuwa kendolanga nasitefera kafyanje fosi narula nacherera shina lingwa mani sinacherera abundu undi wosi, nacherera khumundu bari Musalia Mudavadi. Nenya khubolela, ukitaka kukuwa na heshima wewe, ukuwa na heshima, ningependa uchukue mahesabu na uangalie vizuri kwa watu watatu, Musalia, Raila, Ruto, Kalonzo na wale wengine. Ukiangalia watu kwa ukaribu na kwa ndani, mtu ambaye anafaa kuwa president ni Musalia, sio mwingine. Sisi mambo ya kuungana tuunge mtu mwingine tumekataa. Tunaambia Raila tumemuunga safari sita, wakati huu akuja aunga Mluya.
Naye naibu wa gavana Philip Kutima aliitumia fursa hiyo kuwarai wakazi wa eneo bunge la Malava, kaunti nzima ya Kakamega kumpigia kura, akidokeza kuwa yeye ndiye ana uweledi, ikitilia kwamba amekuwa naibu wa gavana kwa miaka 10.
Ukiangalia kaunti ya Kakamega, hakuna mtu ambaye ana experience ambaye anaweza kuchukua ugavana kuliko mimi hata kidogo, na mimi niko tayari kuchukua ugavana. Na msabange inywe bandu be Malava, mwirusie mwenyako ubugavana bwitse ino, mwenya ubugavana bwitse ino orio muno, mwirusie mwiyandikisie tsikura.
Mbunge wa Shinyalu Justus Kizito Mugali alipata wakati mgumu baada ya kuitwa na mbunge wa Malava Malulu Injendi kuelezea wakazi wa Malava mbona alikitwaa kiti cha mwenyekiti wa chama cha ODM kutoka kwa naibu gavana Philip Kutima.
Bwana Kizito amechukua nafasi ya uchairman wa ODM pamoja na mama wetu Signal. Ningependa ukuja hapa hivi Kizito, Uelezea hao watu kwa nini uchukua nafasi kutoka kwa Profesa Kuti.
Kizito alisema kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kuwa katika chama chake, na hivyo basi wao kama chama cha ODM wataendelea kumpigia debe kinara wa chama hicho Raila Odinga.
Mimi mnajua mimi nina chama changu na wale wengine mna chama chenu. Sasa wewe uza mandazi yako na mimi nauza sambusa zangu. Mimi nauza ODM, watu wangu wako hapa. Wewe uza wako ANC, mimi nauza ODM, ndio? Na mimi kama chama lazima niuze chama, na wewe uza chako, tukutane mbele, si ndio? Mimi nauza Raila, wewe uza wako, tukutanie mbele. Namna hiyo. Bana mrembe. Bana mrembe. Sasa Mheshimiwa Kutima, wewe usitoke kwa chama cha ODM. Wewe kaa na sisi hapo, tutaenda nomination 2030. Na mimi nitakuwa pale pia nikitafuta kiti cha ugavana wa Kakamega County. Na hiyo itakuwa pale, tupambane. Hii hapana mchezo, ala. Hii ni mambo ya Kaisari. Lazima tunakutana mundu kumundu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Kabarasi Magharibi David Ndakwa alitaka serikali kuu kuzitumia pesa zilizokuwa zimetengewa kura angaa kuweza kupigana na janga la virusi vya korona ambalo linaonekana kutatiza taifa kwa ujumla.
Sisi wenye tuko hapa chini tumeona serikali mwelekeo yake ikisema ya kwamba BBI itakuwa, lakini kwa sasa saa hii BBI haiko. Ile pesa ilikuwa inatumika kwa BBI lazima iende ifight ugonjwa wa COVID. Na hasa saa hii Raila Odinga na Uhuru Kenyatta lazima wajue kwamba hiyo mzigo walikuwa wamepatia Wakenya, kila mtu alikuwa anapenda BBI kwa vile, na wengine pia walikuwa wanakataa, lakini kuna vipengele kidogo kidogo zenye zilikuwa sorted kwa parliament. Kwa hivyo zile kwa sorted kwa parliament zinaweza enda huko zisotiwe, lakini zile zinataka referendum wangoje muda wao ukuche, Wakenya wakae chini wapate mwelekeo. Ukiangalia vile wanafanya ndugu yetu Kutima hapa, deputy governor, wanamnyang'anya nafasi kwa sababu they are weakening him. Ndio wakuja kwa hii kiti ya ugavana wampatia hii kwa anguka. Na ndio maana nasema right now ODM should be buried hapa Kabarasiland. Kuanza hapa ODM ikuwa buried hapa. Kuja ANC, ukiona ANC ni mbaya, nimesikia utapigwa huko. Kuja hata Ford Kenya, lakini usimame kwa chama ya nyumba ili upate kuheshimiwa kuliko kusimama kwa chama ya Lake ambayo kila wakati itasukuma kwenda Nyanza na haina nafasi yetu huko ndani.
Kutoka kijiji cha Tumbeni, wadi ya Chemuche, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, jina langu ni James Eshitemi.